Na mtazamaji, shinikizo la kutangaza ukame nchini kama janga la kitaifa linaendelea huku gavana wa Garissa Nathif Jama akimtaka Rais William Ruto kutoa tangazo hilo. Jama amemtaka Rais kuzuru maeneo yanayotatizika zaidi na makali ya ukame ili kupata taswira kamili ya hali ilivyo mashinani.
Garissa kama kaunti nyingine inazopakana nazo haikupokea mvua katika msimu wa Oktoba na Novemba mwaka jana. Shirika la Msalaba Mwekundu likifichua kuwa zaidi ya watu 400,000 wanahitaji msaada wa chakula.
Garissa County today is suffering big issues. One, not only the drought, but as you have heard, we also have IDPs, drought IDPs, pastoral dropouts from the neighboring countries of Mandera, Wajir, and even, for that matter, Marsabit.
Gavana wa kaunti hiyo Nathif Jama amemtaka Rais Daktari William Ruto kuzuru maeneo hayo ili kupata picha haswa ya haja ya juhudi za dharura.
Maybe we make a formal request, and I'm doing so today to our president, also accompanied by our minister, Waziri Aden, labda wafike hapa Garissa ili wajionee hali vile ilivyo. Ndio then we get the full attention of really the world to come to the rescue of Garissa and the other ASAL counties.
Tuko na doubt na kila mtu anasema tuko na doubt, lakini muhimu ni what can we do for the people.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mpango wa ukabili ukame, gavana huyo ambaye pia ni mwenyekiti wa maeneo kame na nusu kame katika baraza la magavana amemtaka rais kutangaza ukame kama janga la kitaifa.
Drought always comes with conflict and we must work hard to see that wale watu wageni tuko nao wametoka Isiolo, wengine Marsabit, wengine Wajir, tumeishi na hawa na amani. Najua wakipata mvua watarudi kwao, but for now they are our guests. You must take care of them.
Last 6 years, we are in a situation that is terrible.
Gavana huyo alifichua kuwa serikali yake ilikuwa imesimamisha mipango yote ya kimaendeleo ili kuangazia ukame uliokithiri, mswada wa bajeti kuhusu juhudi za dharura ukitarajiwa kufikishwa kwenye bunge la kaunti wiki ijayo.
Yote hakuna maji. That is a fact. At least on the outskirts. Na hiyo watu hawana pesa ya kununua maji. Kwa food distribution, please include even watu ya township.
Bwana President, tunakuomba utufikie hapa ili ujue hali yetu na pia watu globally wajue the situation of the ASAL counties of Kenya.
Aidha, licha ya juhudi za serikali kuu na ya kaunti pamoja na shirika zisizo za kiserikali, Jama alisema kuwa bado makali ya ukame hayajakabiliwa vilivyo. Mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame mapema mwaka huu ilitangaza taswira ya utata iliyopo katika kaunti 23 ambazo ziko katika hali mbaya, uhaba wa chakula ukichangia kudorora kwa hali ya maisha ya familia nyingi.